Asalamu alaikum. Mko area? Hata mimi niko area. Sasa sikizeni ndugu zangu watu wa Mandera, mimi nimefurahi sana kufika hapa Mandera siku ya leo, na nimekuja hapa nikitembea haraka haraka kwa sababu nilikuwa najua nakuja nyumbani. Watu wa Mandera kwa muda mrefu mulionekana nyinyi ni watu wa kando, mulionekana nyinyi ni watu wa mbali, lakini mimi nataka niwaeleze leo katika programs zote za serikali tunahakikisha hakuna sehemu ya mbali, hakuna sehemu ya karibu. Tunahakikisha kwamba kila sehemu ya Kenya inashughulikiwa. Leo nimefika hapa kwa sababu ya shughuli ya muhimu ya vijana wetu. Na nyinyi vijana wa Kenya, mimi nataka niwaeleze, for the first time we have an intentional, credible, practical program for the young people of our nation. Kwa muda mrefu mambo ya vijana yalikuwa katika AOB. Leo tumesema mambo ya vijana iwe katika agenda number 1 kwa mambo ya taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo ndio tumeweka mpango kamili, deliberate, intentional, practical plan on how young people in Kenya kwanza watapata elimu, kwa sababu hakuna vile tunaweza kuwashughulikia vijana kama hawajapata elimu. Na ndio sababu mumeona serikali tumeongeza pesa ya kusomesha watoto wetu. Why? Tunaongeza pesa ya kusomesha watoto wetu because the greatest empowerment any community, society or nation can give to its future is to make sure they acquire knowledge, they acquire expertise, and they have competences to be able to contribute meaningfully to the development of any society, any community or any nation. Tumeongeza pesa ya masomo kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700 kwa budget ambayo tunangojea ya mwezi wa 6. Pia tumeongeza from 700 billion, we are now going to have 765 billion for next year. Kwa sababu elimu ni kitu ya muhimu sana kwa vijana wetu. And it is the reason why wakati nimechaguliwa hivi, I started by appointing a presidential working party. Leo tumetatua yale matatizo yalikuwa kwa elimu, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wanapangwa vizuri kuanzia kwa masomo pale katika shule ya chekechea mpaka university, ndio waweze baadaye kuchangia katika kuendesha taifa letu la Kenya. Many young people who are sitting here today wamesoma kiasi, ni kweli ama si kweli? And to be able to prepare the young people of our nation for the future, mambo ya elimu ni ya muhimu. Na ndio sababu number 1, tumeajiri walimu 100,000, 100,000 teachers in the last 3 years. Number 2, tumesort out challenges ilikuwa na CBC. Today, CBC is aligned to the requirements and the needs of all the stakeholders. Number 3, tumejenga madarasa 23,000 mpya kwa Kenya hii kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata mahali pa kusoma pazuri. And number 3 and number 4, tumealign ile funding ya watoto wetu wakienda college, wakienda university, so that we now have a student-centered funding model that ensures no student is left behind. Hiyo kazi yote tumefanya kwa sababu vijana wetu ni wa muhimu. Vijana hoye! Baada ya hapo tukasema hawa vijana wakitoka shuleni lazima tuwapange na vile wanaweza kujisimamia, wanaweza kupata ajira, wanaweza kufanya biashara, ndio mchango wao uwe ni wa muhimu katika kuendesha taifa letu la Kenya. Sababu hiyo ndio pia tumedevelop another 4 different practical, intentional, credible initiatives on how to engage the young people of Kenya, vile wataweza Kujumuika na kuhusishwa katika kuendesha mambo ya uchumi wetu. Number one, tuko na program ya affordable housing na markets na hostels inaajiri vijana nusu milioni. Tuko na vijana ambao wanaenda ng'ambo kufanya kazi. Kufikia leo tuko na vijana 540,000 in the last 3 years wameenda ng'ambo kufanya kazi, wanatuma pesa nyumbani. Number 3, tuko na vijana wanaofanya kazi katika mitandao, wanafanya digital jobs, zaidi ya vijana 300,000, and we are now pushing so that we can have a million young people working on our digital jobs ecosystem. Na number 4, tumepanga program hii ya kuhakikisha kwamba wale vijana ambao hawajapata nafasi ya kufanya ajira ama kupata ajira pia wanapata nafasi ya kufanya biashara. Katika hii program ya Nyota, vijana 820,000 watafaidika kupitia hii program. Wale wameketi hapa ni vijana 2,540. Kufikia leo tutakuwa tumefikia vijana 117,000. By the time I finish in Wajir this evening, tutakuwa tumefikia vijana 120,000 na pesa ya kufanya biashara. Tutakuwa na vijana wengine ambao tutawaweka katika program ya recognition of prior learning. Tutakuwa na vijana wengine ambao tutawaongeza katika program ya skills ya kuhakikisha ya kwamba they get on the job experience, na baadaye tutawapatia certificates waweze kujumuika na wenzao kufanya kazi katika taifa letu. Na namba 4, tutakuwa na program ambayo itafuata ya kuhakikisha ya kwamba vijana, kina mama, people living with disabilities, single mothers, vile vile wanaweza kufanya biashara aidha na serikali ya county ama serikali ya kitaifa. Mimi nawaeleza hivi kwa sababu for the first time, and I want to say this for avoidance of any contradiction and for avoidance of any doubt, for the first time we have a comprehensive program from making sure that we have enough of resources to train and teach our children to making sure they can get jobs and they can do business. Hiyo program, no other administration has developed a comprehensive, credible, intentional, practical program to make sure that we engage our young people. For a long time, vijana wetu walikuwa katika kiwango ya AOB. Ndio mnasikia viongozi wengine wanajaribu kusema ati rais anapoteza wakati kwenda program ya Nyota, ati rais amepoteza wakati kuja Mandera program ya Nyota, kwa sababu mentality yao ni ya zamani. Wanafikiria ya kwamba vijana wetu bado wako AOB. Tunataka tuwaambie vijana wetu sasa wako kwa agenda. In fact, agenda number 1. I understand them. Mimi nawaelewa. Nilisikia watu wengine hapo, wengine nimewafukuza kazi kwa sababu ya kuzembea na kwa sababu ya incompetence. Wengine wamefukuzwa kwa sababu waliiba pesa ya relief. Wengine walifukuzwa kwa sababu ya kuiba mahindi ya watu ambao wako na njaa. Wengine walifukuzwa kwa mambo yao ya ufisadi. Ati sasa wameenda kusanyana pale, ati wanajaribu kunipatia lecture. Mimi nataka niwaambie nyinyi, wachaneni na hii maneno, hamuelewi, hamuna akili ya kutosha kufikiria vile hawa vijana wanaweza kusomeshwa, wanaweza kupangwa na ajira na wanaweza kupangwa na biashara. Nyinyi mnanielewa, my friends? So the characters who are lecturing us that coming to participate in this program of the young people of Kenya is a waste of time, I want to tell them, na mimi nasema nikiwa hapa Mandera, mimi nimefika hapa Mandera leo mapema. Kwanza niliamka 5 in the morning today because I had to come to Mandera. Why? Because program ya vijana wa Kenya sio program rahisi na sio program ya kuchezea karata. Program ya vijana ya Kenya is the single most consequential and important program any nation can undertake to take care of its young people. And that is what we are doing. Wale wengine bado wamezembea wakifikiria ya kwamba Ati oh, rais angeenda kufanya kazi ingine, rais angeenda kufanya kazi ingine. Hiyo kazi ingine mnayosema, kwanza nyinyi hamuna hata kazi ya kufanya. Sasa sijui mnanisumbua na nini? Wale watu ni fala ama si fala? Wanatupepa ufala hawa watu, wakwende kabisa. Ama namna gani bwana? Tunaelewana? Tuko pamoja? Ndio mimi nataka niambia the people of Kenya, matters to do with our young people are not matters anymore to be taken lightly. I cannot make better use of my time as president of this nation in a country where 60% of the population are young. My time that I spend on matters young people is time very well spent. And I will continue to work with young people. We will continue to develop programs and initiatives that will make sure that we get the young people on board, their education and training, make sure they get on board